Habari, mambo vipi? Jina langu ni King Mohamed. Tuko maeneo ya Sombetini, tunazungumzia na tuongea na vijana mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa gonorrhea au kwa Kiswahili unafahamika kama ugonjwa wa kisonono. Na huyu ni brother ambaye tumekutana naye maeneo haya ya Sombetini ambaye ataweza kutuelezea kuhusiana na ugonjwa huu wa gono kwa upande wake, yeye anaelewa nini kuhusiana na ugonjwa huu wa gonorrhea au kisonono. Bana brother, habari yako?
Nzuri nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Frankie.
Frank. Wewe kama wewe kijana au brother, kwa umri wangu mimi, unaulizaje ugonjwa wa gono au ugonjwa wa kisonono?
Well, kwanza ugonjwa wa gonorrhea ni ugonjwa ambao ni unaambukizwa kwa njia ya zinaa. Yaani ni ugonjwa wa zinaa unaoambukizwa kwa njia ya mahusiano, yani mwingiliano wa mwanaume na mwanamke au function za mahusiano, yani katika sex kama hivyo. Na nimeufahamu ugonjwa kwa sababu ya mazingira ninayofanyia kazi. Mi niko tours na tumekuwa tukitembelea maeneo ambayo yana population ndogo, so nimekutana na mazingira ya magonjwa haya mara nyingi yamekuwa affected kwenye sehemu ambazo ni za village, kwa sababu ni maeneo ambayo hayajawa na elimu ya kutosha. Kwa hiyo vijana wengi wa umri wa miaka kuanzia let's say 10 na mpaka kwenye 25 hapo wamekuwa wanaaffectiwa zaidi na ugonjwa huu kwa sababu ya kutokujua jinsi gani ya kujikinga nao. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimekutana na hiyo affected, kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao imewahi kunipata, lakini pia nimejifunza kwa sababu ya mahusiano na watu ambao, yani nilikuwa na mahusiano na mtu ambaye na uhakika hakujijua kwamba kama yuko kwenye affected ya huo ugonjwa, so nikajifunza kitu kupitia ugonjwa huo kwamba kwa upande wa wanaume ina take almost 2 mpaka 3 days unakuwa umeshajijua kuwa umeathirika kwa sababu ina react kwa kiwango kikubwa kutokana na maumbile, lakini kwa mtoto wa kike inachukua muda mrefu sana mpaka aje ajijue kwa sababu ni ugonjwa unaojificha. Hiyo.
Wewe kama uliona dalili gani za ugonjwa huo na ukaamini kama ni gono na kwa nini useme ugonjwa mwingine?
Okay. Kwanza nilipata muwasho wa baada ya tendo la ndoa tulilofanya, nilianza kupata muwasho, baadaye nilitoa vitu fulani vyeupe ambavyo vilianza kutoka kama usaha hivi, na nikagundua kwamba hii sio hali ya kawaida. Kwa hiyo nikaanza kupata maumivu wakati wa kukojoa, na hiyo ni siku ya pili tu nikajikuta kabisa kwamba ni sehemu ambayo imeshaharibika kwa kiwango kikubwa mpaka nilivyoenda kwenye sehemu za tiba. Yes.
Vipi kwa mwenza wako baada ya kwenda sehemu za tiba, ulienda naye au ulienda mwenyewe?
Of course reaction ile sikuwa nimeitambua, yani sikuwa na experience nayo. Kwa hiyo nilijishangaa kuona nimetoka kwenye mahusiano ya tendo la ndoa alafu na mtu ambaye ni rafiki yangu tu, alafu kwenda nikajikuta na hali kama hiyo. Kwa hiyo nilipofika kwenye check up, daktari akaniambia ni hiyo gonorrhea. Yes.
Na kwa maeneo mnaofanya kazi nyie huko ya Serengeti, vipi watu wanauelewa sana na ugonjwa huu?
Na ndio kitu nilichokuwa nataka kuongelea kwamba hata muhusika mwenyewe ambaye ndio mwenzi wangu niliye date naye, baada ya kujikuta na tatizo kama hilo, nilivyomwambia yeye alikataa, alisema hana matatizo yoyote. Kwa hiyo automatically inaonyesha kabisa kwamba kwa wenzetu wanawake haiwi na, yani haireact haraka kama sisi wanaume kwa maumbile yalivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliniambia baadaye kwamba hajajua kama yuko hivyo, na hata nilivyomsisitiza, kwa sababu nilipofika kwa daktari aliniambia ili niwe safe zaidi, ni mtu niliye date naye lazima na yeye awe amechekiwa.
Je, yeye alikubali kwenda kuchekiwa?
Well, alikuwa mbishi mwanzo, lakini baadaye nilimwambia kwa ajili ya kuwa safe zaidi wote wawili inabidi acheki. Na tulipofika akakutwa ni kweli amekuwa affected muda mrefu sana, lakini alikuwa anasema hajajijua. Kwa hiyo elimu hiyo ni kama alikuwa hana.
Vipi na mshauri kijana mwenye miaka 17, 18 ambaye anakutazama kwa muda huu, unamshauri kitu gani?
Kwanza kabla sijaongelea tu kwenye ushauri, niseme hivi, mazingira ya magonjwa ya zinaa kwa upande wa hapa eneo la Sombetini siwezi nikaelezea vizuri kwa sababu mimi huku sio mkazi wa hapa sana, ila kwenye eneo la industry ya tourism ambayo nipo maeneo ya village, let's say mfano kama Karatu, Manyara, Mto wa Mbu, Serengeti kwenyewe kuna eneo linaitwa Mgumu. Ni ugonjwa ambao ni maarufu sana, na kule kuna ukienda Mgumu kuna ugonjwa, yani ugonjwa wanaita Morotonga, yani kuna mtaa fulani kanaitwa Morotonga ambako wadada wengi wameathirika na ugonjwa huo. Kwa hiyo mtu akienda kule akidate na mwanamke anayetokea Morotonga, akipatwa na hiyo kitu anasema Nimepata ule ugonjwa wa Molotonga, yani wanauita tu ugonjwa wa Molotonga bila kujua, kwa sababu ni mtaa ambao wasichana wengi wameathiriwa na huo ugonjwa. Sasa kwa vijana kwa kutoku Morotonga ni mtaa fulani ambao ni maarufu kwa pale Mugumu, na una wasichana wazuri wanaotokea kule, lakini mostly wameathiriwa na ugonjwa huo.
Kabla ya yote hapo, nini maana Molotonga?
Yeah. Kwa hiyo wanaposema ni ugonjwa wa Molotonga, lakini nilipokuwa Manyara hapo Mto wa Mbu, kuna rafiki zangu fulani wa Masai hao walipokuwa wakidate na wasichana ambao wana hiyo kitu, yani akikojoa akitoka mafuta yale, yani wenyewe wakiona ule usawa wanasema ni mafuta, yani anasema labda amekula nyama nyingi jana.
Wasema ni mafuta.
Wanasema ni mafuta yanatoka, yani anasema jamaa anakojoa mafuta, lakini kumbe inakuwa ni huo ugonjwa wenyewe. Yes. Kwa hiyo elimu inahitajika ifanyike kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ni watu wengi hawajawa na elimu ya kuuelewa huo ugonjwa sana yani sana. Ukiachilia mbali hiyo, pia kuna kitu kama UTI ambayo kule ni chronic, na UTI ya kule inakuwa affected sana kwenye swala zima la function urine function, yani hiyo mnaita urine nini? Hii function ya kuingia ndani, yani tuseme mrija wa yes.
Kile mrija.
Sasa mfano UTI kule inakomaa mpaka inakuwa kama ni gonorrhea, lakini ni reaction za UTI hivyo hivyo, nayo pia kule ni ugonjwa ambao watu wengi kuwa wako affected, wanatibiwa sana. Yes.
Bana, shukrani.
Asante sana, karibu.
Kuna nataka washauri vijana wako ambao wapo mtaani wenye umri kama wa kwangu mimi, washauri wafanyaje kuhusiana na wajikinge na ugonjwa wa gono.
Oh, okay. Vizuri. Kwanza ukweli ni kwamba waathirika ni umri huu wa kuanzia miaka 10 na hapo mpaka 25 ndio wenye magonjwa haya ya zinaa kwa kiwango kikubwa. Na kwa nini nimetambua hivyo ni ile population ya vijana ambao wana mahusiano ya kasi zaidi. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo nilitaka wajue hivyo kuwa vijana wengi wa umri huo ndio wako katikati ya yani affect, yani wako kwenye hatari ya kuwa na hayo magonjwa kwa kiwango kikubwa. Lakini jambo la pili ni kama mimi nilivyokuwa, yani kumwamini sana mtu na kufanya ngono zembe, yani kwamba mtu anaingia kwenye mahusiano na anafanya bila kuwa na tahadhari yoyote. Kwa hiyo natamani wajue kwamba kutumia kondom ni jambo la msingi sana katika mahusiano ya sasa hivi, kwa sababu hujui ni nani ambaye atakuwa yuko safe, na kuna sehemu umejirudia kwa watu wengi ule ugonjwa, na nilichochunguza niligundua wanajamiana wale wale, yani watu wale wale tu, na mtu anapofika pale mpya anamuona msichana kama mpya, lakini kumbe ameshatumika kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilinitokea hata mimi. Na kitu kingine ambacho nafikiria uaminifu sasa, kwamba ifike mahali watu waelimishwe, kama kuna uwezekano ipatikane hiyo elimu kwamba watu waelimishwe waweze yani kupata elimu zaidi, yani ifanyike research ya kutosha, kwa sababu ambao ni affected zaidi ni kwenye kiwango cha umri huo niliousema. Na sijajua, sina knowledge sana, lakini ninavyosikia pia inakuwa affected baadaye kwenye mambo ya uzazi. Kwa hiyo matatizo ya uzazi yanayotokea leo, yani inawezekana ni magonjwa haya ya kupitia, kwa sababu yanakula zaidi sehemu zile za siri, pengine yanaweza yakawa yanaondoa pia hiyo hamu ya tendo, au labda pengine wasichana kuwa wagumba, vitu kama hivyo. Yes. Kwa hiyo mimi nafikiri ifanyike juhudi zaidi ya kuelimisha.
Bana, shukrani.
Yes. Na hasa maeneo kama yale. Mimi napendekeza kwamba Serengeti iwe ni sehemu mojawapo ya kufikiwa, kwa sababu ni sehemu ambazo zimekuwa affected sana.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Pia tutembelee maeneo ya Serengeti, maana kunaonekana kuna wagonjwa wengi hawatambui ugonjwa huo.
Brother, karibuni sana. Kule kuna tourism industry kubwa. Makempu yote, yani mnayosikia makempu yote ya hifadhi ya Serengeti, staff wao wanakuja Mugumu. Kwa hiyo wanapokuja Mugumu wanatafuta watu wa kudate nao, lakini pia ni sehemu ambayo inakutanisha watu wengi wa tofauti tofauti ambao wanatokea ndani ya utalii, madriver tours, wafanyakazi wa hoteli, wafanyakazi wa kempu, wageni wenyewe kama wazungu. Kwa hiyo kuna mwingiliano wa watu wengi tofauti inaosababisha ugonjwa uwe maarufu sana kwa Serengeti, eneo la Karatu, Mto wa Mbu, hapo Manyara, Kibaoni, maeneo kama hayo yamekuwa affected sana na ugonjwa huu.
Bana, shukrani.
Asante sana.
Bana, jina langu ni King Mohammedy, fanya kusubscribe kwenye maandishi mekundu, utakuwa umetisha. Pia follow kwenye Instagram napatikana kama, pia follow mimi King Mohammedy kwenye Instagram yangu napatikana kama King Mohammedy underscore. Tuko na brother hapa ameweza kuelezea ugonjwa wa gonorrhea. Paka next time, I'm out.